Raia kutoka Chile, nyota ambaye atapanga kikosi hiki cha Rulani Mokwena, lakini huyu nafasi yake itakuwepo tu.
Ila bado mapema. Diarra mwenyewe namkubali.
Ayende na Djigui Diarra.
Yule bisho sana.
Nini kinatokea? Ayende wanaandika kwa mkwaju wa penalti wa kwanza
Hatua akanyanyua kule ambapo
Sio Yanga mpaka Simba wote tuko hivyo hivyo.
watoto mtaani wanasema juu ya bati kweusi kule, amempoteza Djigui Diarra, lakini akaweka kweusi Okra mbele ya mpira.
Hatunaga mazoezi ya penalty.
Ni Ghana dhidi ya Afrika ya Kusini.
Ni Augustine Okrah dhidi ya Ronwen Williams. Penalti ya pili hii kwa Yanga. Okra bonge moja la penalti, wanapata mkwaju wa penalti wa kwanza Yanga katika miwili waliopiga.
Mahesabu mazuri kwa gula kushoto, amepress kwa nguvu. Ronwen Williams ametupwa maboya, ameanguka kule kule, lakini ameenda kukosa. Huyu ni Gaston Sirino kwenye mabao matano ambayo Ahly alifungwa mara ya kwanza, kocha akiwa Pitso Mosimane Jingos 2019, huyu alipiga mkwaju wa penalty kwenye mabao yale na alipiga kushoto. Leo wapi ambapo ataweka?
Gaston Sirino,
Kategori ya kushoto amekuwa akipiga Djigui Diarra, amebadili mwelekeo na ameikota na kuicheza
Diarra anataka kwenda huku kule kamuonyesha na mara karudi kule.
mizani na balance kwenye matokeo kule. Mamelodi amepata moja, amekosa moja. Yanga amepata moja, amekosa moja. Ni penalti ya tatu kwa upande wa Yanga, anakwenda kupiga Dickson Job. Naona Moro Kids kutokea Morogoro, wakamuona Mtibwa Sugar, timu za taifa toka under 17 anazima na yupo na wananchi Young Africans, anausinga kwenye mkono wake wa kushoto, na hapa haibebi tu Yanga, anatafuta heshima ya nchi pia.
Dickson Job na Ronwen Williams.
Kitu ishaanza.
Nini kinatokea? Dickson Job, Ronwen Williams tena anakataa mkwaju wa penalti wa Young Africans.
Mwenyekiti mimi nakwambia hatari. Huyu anaondoka msimu ujao, hayupo hapa, anaondoka. Ofa nyingi sana zimetoka.
Penalty. Ni penalty ya pili kwa Yanga, wanapoteza na Ronwen Williams anaonyesha ushujaa wake kwa stori zilizokuwepo.
Alafu Jobu naye kamuonyesha kabisa.
Fainali ya pili dhidi ya Botswana Yanga walipata penalty na mtajwa ambaye alipaswa kupiga ile penalty alikuwa ni Dickson Job, lakini hakusogea kwenye ile penalty, na Juma Shabani kwa wakati huo alisogea kwenye penalty na akaenda kupiga.
Ila mimi nakwambia Yanga anapita.
Ni zamu ya Lucas Ribeiro, top scorer wa ligi ya Afrika ya Kusini, akiwa ameweka kambani mabao 10 mpaka hivi sasa.
Anakwenda kupiga penalti ya tatu kwa upande wa Masandawana. Ribeiro. Ribeiro anapiga katika net. Penalti ya pili wanapata Masandawana.
Lucas Costa Ribeiro msimu wake wa kwanza akiwa na Mamelodi Sundowns tayari shingoni ana medali ya dhahabu, anafunga penalty ya pili kwa upande wa Mamelodi Sundowns, lakini kwenye kupigana kule ni ya tatu. Huyu ni Joseph Gwede Guni, nyota wa zamani wa FAR Rabat, michezo 56 akifunga mabao 16, akacheza ligi daraja la kwanza kule Uturuki kabla ya kutumikia wananchi.
Tanzania, timu zetu za Tanzania asilimia kubwa hatuna mazoezi ya penati. Wanafuatilia sana. Wenzetu wengi wana mazoezi ya penati muhimu. Kweli anapata penati.
Gede na Ronwen Williams. Joseph Gede Wamepata.
Kwa utulivu mkubwa, kwa gula kulia anamtupa tena Ronwen Williams. Joseph Gere, nyavu zinaitika na anamfuata Djigui Diarra, anamwambia imani na matarajio yetu makubwa yako kwako.
Hao wanapiga ya mwisho.
Huyu ni Neo Maema, nyota ambaye aliingia kwenye mchezo huu kuchukua nafasi ya Aubrey Modiba, nafasi ya kupiga mkwaju wa nne kwa Mamelodi Sundowns wakiwa wamepoteza penalti moja ya Gaston Sirino ikichezwa na Djigui Diarra.
Maema na Djigui Diarra. Maema
Yanga kosa na
penalti ya tatu anapata Masandawana, lakini wote wameshapiga zile nne.
Kushoto upande ule mdogo ameenda Djigui Diarra, lakini yeye pia kama ilivyokuwa kwa Marcelin Allende amepiga juu ya lati, anamfuata Ronwen Williams na mpigaji wa penalti ni Askari Baka, anaambiwa tulia.
alifuata ile sema kainua. Dada.
Nyota wa zamani wa KMKM kwa sasa anawatumikia Young Africa, ni askari huyu mpaka sasa hivi. Kwa hiyo hapa kama ilivyo zumuni la kwanza ama lengo la kwanza la askari ni ulinzi. Kwa hapa yeye anacheza beki, anaenda kupiga penalti, atawalinda wananchi, atailinda Tanzania, ni jambo la kusubiri na kuona.
Ibrahim Bacca. Baka
Wewe Yanga mi Simba na Yanga.
Kiume.
Yanga wameonyesha uwezo
Yanga